I have personally experienced the wealth of Tanzania wildlife, and with my family, we went to the magnificent, majestic Serengeti, and we were stunned by the abundance of wildlife, the high concentration in not just Serengeti, but Ngorongoro, Tarangire, and we also enjoyed the hospitality of our knowledgeable Tanzanian tour operators. So ensuring that future generation of Tanzania have an opportunity to benefit from the natural patrimony of Tanzania, the work starts with strong conservation efforts. And those who pursue immediate unsustainable gains at the expense of the environment must be stopped. Tanzania has experienced devastating poaching and a resulting catastrophic reduction of its elephant population. But recent success is cause for optimism. But we all know the fight against poaching and illegal wildlife trafficking is not over. Through our cooperation with TAWA, we work to preserve wildlife habitats, from collaborating with the game park rangers to training programs to donating equipment which enhances TAWA's capability to defend Tanzania's wildlife. So, on behalf of the U.S. Embassy and the American people, I'm really pleased to donate these vehicles to you today. It is my honor to make a modest contribution to TAWA's good work and your efforts to ensure that your children and your grandchildren will have opportunity to experience the spectacular natural heritage of Tanzania.
Nimekuja hapa rasmi kupokea haya magari matatu ambayo yametolewa na ubalozi wa Marekani kwa ajili ya shirika hili jipya la TAWA. Tunashukuru sana kwa kupata msaada huu kwa sababu sisi ni shirika changa ambalo lina chini ya miaka 2 tangu limeanzishwa, na moja ya matatizo ambayo tulikuwa nayo ni kitendea kazi, na kitendea kazi kimoja ambacho nadhani mnafahamu kwamba mapori yetu ni makubwa, yanahitaji maeneo makubwa ya kutembelewa. Kwa hiyo magari haya yatasaidia sana katika kufanya kazi hiyo. Kutokana na juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambazo ametuagiza sisi tulioko watendaji wake, ujangili sasa hivi umepungua sana sana. Nadhani kiasi ambacho matatizo mnayoyapata sasa hivi ni kwamba wanyama wanaanza kuvuka kwenda mpaka maeneo ambayo
Tunazo mbinu nyingi ambazo tunazifikiria, ni pamoja na kuwa na vitu vinaitwa drones, nadhani mnazifahamu. Zile zitasaidia katika kuangalia maeneo mbalimbali, na hizo ziko hata katika mipango yetu ya ununuzi. Tutanunua drones ambazo zitasaidia sana kuangalia kutoka juu ili tuweze kuona maeneo kwa upana zaidi kuliko hivi sasa.